Mheshimiwa Didmus Barasa. Yes. Very good. Thank you, my brother.
Asante Mheshimiwa wa Siwa Sino. Niko hapa na rafiki yangu ambaye alikuwa gavana wa zamani, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. I want to agree with all those other speakers kwamba Mheshimiwa Wangamati, kwa mambo ya scholarship, kama mimi ningekuwa mwalimu ya kusahihisha ile vitu yako ya scholarship na bursary, ningekupatia 60% na niandike hapo good. Lakini ujue Bungoma hii iko na sekta 10. Kwa hiyo sekta ingine 9 nikisahihisha hiyo, kuna ingine ulipata D minus, ingine ukapata E. Sasa hiyo mwalimu unaandika hapa, "See me on Monday with both your parents." Hiyo ndio maana ya kusahihisha ile mtihani. Siko namna hiyo? Mkipima watu ya Tongaren, mimi na huyu gavana Wangamati, mimi natosha ama sitoshi? Mtaniunga mkono? Nimesikia yeye akisema ati maneno ya 2027 hatuwezi tukaongelea kwa sababu haujui kama utafika huko, sababu uhai ni Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ile ambayo unafikiria kwa roho yako ndio Mungu anakupatia. Kama wewe unafikiria utafika 2027, shauri yako wewe, kama ni kuenda uende, mimi nitakuwa. Ndio tushirikiane, tutengeneze watu ya kusonga mbele. Na kwa sababu mimi ni mtu ya Mwenyezi Mungu, unajua kiroho, hata kama mtu utaenda kumshinda, unamwonea huruma, kwa sababu huyu Wangamati 2027 ikifika, nitamwangusha chini asubuhi na mapema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na za wananchi. Itaita mjumbe amuite, sababu siwezi ita mtu ule mimi nitaangusha. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Didmus.
Omanye Mheshimiwa Didmus nalomaloma ata Ekimilili ibweni esoko niyo nombakha embofu Bungoma ino nombakha Ekimilili. Sasa ukisema nadanganya, si uende uulize huko Kimilili iko soko ama iko soko. Ese nendura mu ofisi mwakhaloma, I must repeat here. Nendura mu ofisi mayi nalekha chimilioni 400 che scholarship. Hello? I left 400 million Kenya shillings on the scholarship. Nalekha abana chielfu 12 khu scholarship. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kijana, sisi tumekaa hapa tumesikiza kila mtu. Let's be peaceful, listen to everyone. Ukianza kusema umechoka, unatoka unaenda. Hakuna haja ya kunipigia mimi kelele. Mimi siwezi kupigia kelele. Wacha kama umechoka kunisikiza, you just wake up pole pole unaenda. Tuna wengi hapa bado wanataka kunisikiza.
Tuwe na subira, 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 subira. Misa haijaisha, tafadhali. Mpe mheshimiwa nafasi amalizie.
We must look for a solution. Professor Ngome, wewe ulikuwa unajua huyu mama, we need to see what we can do. Kama huyo mama tumtoe, tumtoe. Wacha nimalizie hapo, Father.